Mpendwa mtazamaji, hapa tuko kwenye eneo ambalo lina matunda mwitu haya tuko nayo hapa, yanaitwa mulberries kwa jina la Kiingereza mulberries, lakini sisi wenyeji wa hapa Iringa Kilolo, haya tunayaita lumwino. Yanaitwa lumwino, lakini kwa Waingereza wao wanaita mulberries. Kwa nitakwenda kukuonyesha matunda haya, na hizi ndio faida za kuishi maeneo kama haya ya vijijini. Ukiwa unafanya kazi ukachoka kidogo, unakuja unagonga zako lumwino, kwa sababu lumwino kuna na nilistukia jana pia baada ya kuona watoto wanakuja wakawa wako juu, pamoja kakadondoka kutoka pale mpaka chini hapo, na hakukuwa na noma, yani ndio ukuaji huo, na hakuna kwenda hospitali wala nini. Wanaume alivunja kakadondoka mpaka chini kule. Mtoto wa rafiki yangu mmoja hivi, mtoto wa Muba, mtoto kadogo darasa la kwanza nafikiri, alikuwa na kaka yake, wakawa wanapanda wanakula. Sasa nitakwenda kuonyesha yalivyo haya matunda haya ambayo ni mulberries, yana faida nyingi za kiafya. Leo sitaki kwenda kwa mambo ya afya, leo tuko kwenye masuala yetu haya ya Kiafrika. Kwa hiyo haya bwana, haya naona unaweza kaona yakiwa yameshaiva kabisa kama unavyoona hapa. Unaona haya hapo, haya bado yameshakomaa, lakini kwa sababu rangi yake bado sio nyeusi, bado hayajawa tayari kwa ajili ya kuliwa na yanakuwa machachu chachu hivi. Alafu haya mengine ambayo unaona rangi yake ni kama nyeusi, hii kama nyeusi fulani hivi, haya ndio tayari yameshakuwa tayari kwa ajili ya kula. Na kwenye kula tunachuma tu hivi, unachuma pale vile, alafu unatafuna na mbegu, na tamu sana haya. Na na faida nyingi ambazo nyingi, yani na actually zinafanana baadhi ya matunda mengi mengi, lakini hili kwa sababu ni la mwituni humu, huwa mimi naamini zaidi hivi ambavyo ni natural, yani hakuna chochote ambacho kimewekwa hapo, na huwa kwanza wanalikata wenyewe, kwa hiyo lina survive lenyewe, linachukua nutrients humo chini lenyewe. Mtu tamu. Kwa hiyo huku kijijini humu na raha yake, nagonga lumwino umeenda. Kwa mbali vina rangi kama ya strawberry, lakini vyenyewe vidogo vidogo sana hivi. Lumwino. Ni hapa kwa lumwino. Kwa hiyo maana kukaa huku kijijini na raha yake fulani. Hizi huwezi ukazikuta Manzese. Kwenye, yani unachuma kwenye mti hivi, labda tuchume tuwaletee. Michakato ni mingi sana. Lazima tutachuma ambao havijaiva vizuri ili tuje tuvilazimishe kuiva vikiwa huko. Unaona? Lakini hapa manake kingine sio na unaona, naona na yake inavua kiminya. Ushawahi kutengeneza juisi ya hizi nani? Unaona?
Hebu
Unaona?
kwanza.
Sogea, sogea kule. Sogea kwanza. Unaona? Hizo mtazamaji wa Mapi African Channel. Na hii rangi inashika hivi, haiwezi kutengenezeka. Hii nafikiri inaweza ikatumika kutengeneza rangi labda, au kutengeneza, yani juisi yake lazima itakuwa ni nzuri sana. Juisi ya lumwino. Vitu fulani hivi. Unaona utu? Mulberries. Yeah, inaitwa mulberries kwa lugha ya Waingereza. Mulberries. Hizi hapo. Yaani ni vitamu.
Vyeusi vile ambavyo vimeshakomaa hivi. Tunaona vigonga mpaka nikome. Na hivi vimeota kwenye udongo ambao ni wa huu udongo huo unatumika kwa ajili ya kutengenezea tofali pia. Unaweza kuona hapo udongo wa kichuguu, yani maana yake eneo hili liko na vichuguu hivi. Sasa wadau inabidi wakifika huku wasiendelee hapa wakaung'oa mti, waache tuendelee kula lumwino. Na tena mtazamaji, unaweza ukaona mkono wangu ulivyokuwa damu sasa. Unaona? Kwa sababu ya lumwino. Kuna rangi fulani nyekundu sana. Lumwino fulani. Safi. Unaweza ukaona hiyo. Unaona kama hii tawi lake lina vilivyoiva, lina vibichi. Na vingine vimekomaa ndio vinakuwa vya pink pink. Kisha iva kabisa kanakuwa keusi. Kwa hivyo vyeusi hivi ndio tunakula. Na hiyo ndio faida ya kukaa wapi? Kijijini. Sio kila kijiji. Iringa hapa Kilolo. Unataka lumwino. Okay. Mtazamaji wa Mapi African Channel, bila shaka umeenjoy vitu hivi vinaitwa lumwino. Kama ukivitaka, tawasiliana, nitakuelekeza mpaka hapa. Na sasa inabidi huo ni msimu wake. Unaona mwekundu huo? Baada ya kuminya ile juisi yake ndio nimefanya mkono wangu kawa hivi. Unaona hiyo? Yes. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na usiache kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka makala hizi za Kiafrika uweze kuzipata. Alright, bye bye kwa sasa. Tukutane katika makala nyingine. Bye bye.